Karibu Jugo Media, na leo tumefika katika kituo cha sala cha Manabii kilichopo katika parokia ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi, ambapo Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Askofu Stefano Lameck Musomba OSA aliweza kutembelea kituo hicho cha sala na ameweza kupokelewa kwa nderemo na vifijo na waamini wa kituo hicho cha sala wakiwa wameweka matawi yao juu, wakiwa wanampokea kwa shangwe kabisa, kwa furaha kabisa, ambapo basi Baba Askofu aliweza kufika hapo kwa mara ya kwanza, na kama unavyojionea basi ni furaha imetawala kwa paroko, lakini pia kwa askofu kuweza kufika katika kituo hicho cha sala. Vile vile askofu basi aliweza kupata wasaa wa kusali pamoja nao, kuweza kuwabariki ambao wote wameweza kufika katika kituo hicho cha sala au katika ziara hiyo maalum. Lakini basi vile vile pamoja na kuwasili katika kituo hicho, Baba Askofu Stefano Lameck Musomba aliweza kupata nafasi ya kuweza kupanda mti wa kumbukumbu, mti ambao utakuwa ni kumbukumbu ya kufika kwake katika kituo hicho cha sala cha Manabii. Na kama unavyoona basi mti umepandwa, na baada ya hapo basi wakaweza kuingia katika kanisa la kituo hicho cha sala cha Manabii kwa ajili ya kuweza kusali pamoja, kuweza kuabudu Ekaristi pamoja, lakini vile vile kuweza kushirikishana mambo mawili matatu kuhusiana na kituo hicho cha sala cha Manabii. Lakini vile vile basi kama unavyojionea Baba Askofu aliweza kuzindua ofisi mbalimbali, aliweza kuzindua sakristia, aliweza kuzindua vyumba mbalimbali ambavyo basi vitakuwa vinatumika kwa matumizi ya kiparokia. Lakini vile vile kama unavyoona aliweza kubariki eneo lililoongezwa, eneo la kanisa ambalo liliongezwa baada ya waamini kuongezeka kwa kasi zaidi na imani kuweza kukua katika eneo hilo ambapo kituo hicho cha sala kipo. Nikukaribishe uweze kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa ziara hii ambayo basi Baba Askofu aliweza kutembelea katika kituo hiki cha sala.
Kuwa Kigango ikaendelea kuitwa ni eneo la kwa Kibaga kwa Lembongo.
Lakini eneo linaitwaje? Kibaga. Kibaga. Sasa kanisa lenyewe wapi? Iko hapo. Karibu baba. Nafikiri hilo.
Kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mfano wa Mungu asiyeonekana, aliyezaliwa na Bikira Maria na kutunzwa na watakatifu wote, na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Mungu, tunausifu utukufu wako usio na mwisho na tunatambua mema yako mengi sana. Kabla hujaumba ulimwengu, ulimteua Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote, na umemchagua Bikira Maria awe mama na mlezi wa mwanao, awe mfano wa kanisa lako, awe mama na mwombezi wa sisi sote kwa mwanao. Yeye ni Eva mpya ambaye kwa njia yake umeturudishia kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza. Yeye ni binti Sayuni ambaye katika moyo wake uko mwangwi wa matarajio waliokuwa nayo mababu na matumaini ya Waisraeli. Bikira Maria ni mnyenyekevu wa moyo na mtumishi asiye na makuu, aliyemwamini tu Bwana wake. Utimilifu wa wakati ulipowadia, alimzaa yeye aliye jua la haki. Tufurahie ulinzi wake, na katika hiyo tuone kwa jicho la imani kuwa Maria ni mfano wa utakatifu. Utubariki katika imani, matumaini na mapendo. Tujalie nguvu katika kuyachukua magumu na heshima katika ufukara wa roho. Utujalie jitihada ya kutafuta amani, haki na kueneza upendo wako katika safari yetu ya mahujaji hapa duniani kuendea mji wako wa mbinguni aliko Bikira Maria akituombea kama mama na kutawala kama malkia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ishara kuu
Kubwa ilionekana mbinguni, kubwa imeonekana mbinguni, ambapo mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, na nyota 12 juu ya kichwa chake.
Sogea huku, sogea.
Kinyerezi kituoni manabii, jisikie uko nyumbani. Askofu wetu, karibu
Aha. Hii nyumba ya kwenu?
manabii.
Hapo sio njiani sana. Hamna shida.
Sawa, kuna njia inapanda hiyo
Kutoa inatoka
Weka mbolea ile pale. Weka mbolea, weka mbolea. Inatosha hiyo mbolea.
Ngoja amalize kwanza.
Kinani hayo utashindwa kunani wapo.
Unasikia? Wangeenda kwa kule, akitoka ataangalia kule, ataenda kule.
Manake
Huku hawezi kuja.
haitakiwi kuwekwa humu, itakuwa sumu. Itaua mti huu.
Haya, sana sana.
Ewe mama yetu Maria.
Kuchukua nafasi hii kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya unajua alikuwa Baba Askofu alikuwa anacheka nilipomwambia ni kituo cha sala, akawa anacheka. Kwa hiyo nikaribishe kusema kwamba kigango cha manabii, msimamizi wake alikuwa anauliza, nikamwambia anaitwa Bikira Maria wa Malaika wa Porciuncula, picha yake ile pale. Kabla sijamkaribisha Baba Askofu kuzungumza machache, nilipokuwa Rafaeli nilimwambia kule wana sifa moja kwamba ni watu wa kawaida, ni watu wa kawaida sana, lakini muda wote wana furaha. Yaani kwenye liturujia tunaona kwamba hawa watu walikuwa wamefika nyumbani, ni siku yao, ni siku ya Mungu, kumtumikia Mungu na kufurahia. Ilikuwa ni Rafaeli. Manabii nao pia kuna sifa moja ambayo pia kila siku nawasifiaga. Kwa hiyo sio dhambi pia nikiongea mbele ya Baba Askofu. Baba, kigango hiki sifa yake ni moja tu, kwamba watu wake ni watu wa kujitolea. Nakumbuka mara ya kwanza pia kuingia hapa niliwaambia mimi siwezi kusali mkesha Christmas kwenye sakafu, naomba mniwekee tiles. Na kweli baada ya muda mfupi watu walitoa kabisa haraka haraka, zikapatikana kama unavyoona. Ndani ya miezi mitatu tu walifanya kazi hiyo. Nikawaambia pia hakuna mwaka mpya kesha kama hakuna sakristia, padre hawezi kuja akavalia nguo sehemu yote ile. Na ni kweli kabla mwaka mpya leo hii wao walinunua sakristia mpya kabisa, walifanya kazi hiyo. Sio hivyo tu, niliwaambia sio Katoliki ni jina kubwa, kwamba ni kanisa Katoliki la mitume na ni moja tu, na asili yetu hatukae kwenye viti, tunakuwa na mabenchi yenye hadhi ya hali ya juu kabisa, na ni vizuri tukatafuta mti ule wa hali kabisa, yani mninga. Na kazi hiyo bwana nadhani unaiona mwenyewe, madawati mapya, na tunategemea kwamba katikati ya mwaka huu tutakamilisha mpango wetu ambao ulikuwa tupate madawati 40, sasa tuna 24. Kwa hiyo majitoleo ya watu wako hawa. Mwisho kabisa nikawaambia bwana, ili baba askofu atangaze kuwa ninyi kigango, anahitaji maeneo. Hawezi kutangaza kama nyinyi kigango na ikiwa bado mmejifinya finya, anahitaji maeneo. Basi mwaka huu wakasema kwamba wangetamani kuwa kigango haraka iwezekanavyo, kwa sababu hadhi yao sio kigango. Basi wakanunua sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tumenunua nyumba jirani na hapa tulipo, na nyumba hiyo ni gharama yake ni milioni 85 na kiwanja chake kwa ujumla. Kwa hiyo nyumba hiyo tunategemea kwamba tumeshalipa mpaka sasa hivi nusu ya gharama hizo, mpaka mwezi wa 6 tunategemea kwamba tutamaliza deni hilo. Na basi tukapata na kiwanja kingine kikubwa tu chenye mita karibu 20 kwa 30, kilikuwa kinauzwa milioni 10 na nyumba ya vyumba viwili. Basi UWAKA wakasema hiyo tuwaachie, wakaanza kujichangisha, wakatoa milioni 5. Sasa tunategemea kwamba baada ya miezi mitatu ijayo watamalizia deni la milioni 5. Tuwapongeze UWAKA. Hayo ni machache, na kama mwezi mmoja uliopita nilikuta watu wamejaa mpaka kule barabarani, nikamwambia haiwezekani, haiwezekani. Basi mwezi wa 11 mwishoni, mwezi wa 12 mwanzoni kabisa, wakaamua kutanua eneo hapo nyuma, wakaongeza eneo la kanisa, bawa moja la kanisa, lakini pia wakanijengea ofisi ili nikija sababu kuna ofisi kila Jumanne kuna maabudio, misa na maungamo, na pia ni siku ya paroko kuwa na ofisi yake, kuwa kuongea na waumini wake. Kwa hiyo wamejengea ofisi na kusema pia wajenge ofisi ya halmashauri ya walei, kwamba vikao vyao wasikae kae tu kwenye viti, wawe na ofisi. Na hivyo baba leo hii kalizindua rasmi. Makofi. Hayo ni machache.
Kuwa hapa pamoja na Baba Askofu ambaye pia ni msimamizi wa dekania ya Segerea. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Basi tupate taarifa fupi ya kigango. Utangulizi. Tunapenda kushukuru sana Baba Askofu kwa moyo wako wa upendo na kutenga muda wako wa kuja kutembelea kituo chetu cha sala cha Manabii ambacho ni sehemu ya parokia ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi iliyopo dekania ya Segerea. Kituo cha sala kipo mtaa wa Limbanga, kata ya Kinyerezi, wilaya ya Ilala, jimbo kuu la Dar es Salaam. Historia fupi ya kituo cha sala. Historia yetu kwa ufupi ni kwamba harakati za kuanza mchakato wa kuwa na kituo cha sala ulianza mwaka 2012 na tukaanza kusali rasmi mwaka 2016, na hii ilikuwa ni baada ya ongezeko la waamini maeneo ya Kibaga na uhitaji wa huduma za kiroho, hasa sakramenti ya ubatizo, komunyo, kipaimara na ndoa. Pia umbali kutoka parokiani mpaka wakazi wa huku ilipelekea wazazi wengi kushindwa kuwapeleka watoto wao kanisani kwa sababu ya nauli na umbali, maana ilikuwa inahitaji usafiri ambao wakati huo ulikuwa ni mgumu na miundombinu kutokuwa rafiki, hivyo kusababisha watoto wengi kushindwa kwenda kanisani kipindi chote cha mwaka na hasa wakati wa masika, na hii ikapelekea pia wazazi kushindwa kwenda kanisani, maana watoto wanawaacha na nani nyumbani, na hivyo ikapelekea kurudi nyuma sana kiroho na hata utoro kwa watoto wa mafundisho ya komunyo ya kwanza na kipaimara. Na hivyo basi mchakato wa kuanza kutafuta eneo la uanzishwaji wa kituo cha sala, na wakati huo tulikuwa na jumuiya 4 tu zinazounda kanda ya manabii. Jumuiya hizo zilikuwa ni Nabii Ezekiel, Nabii Isaya, Nabii Daniel na Nabii Yeremia. Tunawashukuru mababa wote waliopita na walipokea wazo letu na wakatutia moyo mpaka tukafikia hapa tulipo leo. Pate takwimu za kituo cha sala. Kituo cha sala cha manabii kina kanda 4 zenye jumla ya jumuiya 13 na idadi ya waamini 765, ambapo idadi hiyo UWAKA wapo 126, WAWATA 173, VIWAWA 148, watoto 318 na kufanya jumla ya 765. Kamati tendaji iliyopo kwa sasa inayosimamiwa na Baba Paroko inaundwa na mwenyekiti Wilbrod Kimario, makamu mwenyekiti ni Praxeda Kayuga, katibu ni Emmanuel Mgala, makamu katibu ni Dr. Henry Mabisha na mweka hazina ni Veneranda Kaseko. Vyama vya kitume. Kituo cha sala kina jumla ya vyama vya kitume 9. Hapo ni UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Charismatic, Kwaya, Waministrant, Masomo Masomo na Legio Maria. Mafanikio, mikakati na changamoto za kiroho. Mafanikio ya kiroho. Tangia kuanzishwa kituo cha sala kumekuwa na mahudhurio mazuri katika jumuiya na hivyo kufanya ongezeko la jumuiya kutoka 4 hadi 13. B. Kupata ibada ya misa takatifu kila Jumapili na sikukuu za kanisa na hata ibada za Jumakuu na kesha zake. C. Kupata sakramenti ya kitubio kila Jumanne. D. Idadi ya watoto waliobatizwa mwaka jana, mwaka 2022 ilikuwa ni 16.
Ongezeko la watoto wa mafundisho ya kipaimara na komunyo ya kwanza. Mwaka jana watoto 36 walipata sakramenti ya komunyo ya kwanza hapa kituoni na wengine 10 walienda parokiani kupata sakramenti ya kipaimara. Mikakati ya kiroho. A. Kuhamasisha waumini kushiriki misa za Dominika na katikati ya wiki na maabudio kila Jumanne. B. Kusimamia jumuiya ndogo ndogo ambazo ndio msingi wa imani ya Kanisa Katoliki. C. Kuhamasisha sakramenti mbalimbali kwa waamini, hasa kumpokea Yesu Ekaristi, kitubio, ubatizo, ndoa, komunio na kipaimara. D. Kuandaa semina za kiroho na mafundisho ya liturujia kituoni, kituo cha sala, ili kukumbushia hatua mbalimbali za kiliturujia kanisani, kuhamasisha Ukristo na usomaji wa neno la Mungu katika familia, jumuiya ndogo ndogo na kanda. E. Kuimarisha uhusiano na ushirikiano na parokia kwenye shughuli mbalimbali za uinjilishaji ili kuimarisha kituo cha sala kiroho. F. Kusimamia na kuimarisha vyama vya kitume katika kituo cha sala ili kuhamasisha na kukuza imani ya Kanisa Katoliki hasa kwa vijana na watoto. G. Kuhamasisha waumini kujitoa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kanisa kama njia ya kuimarisha na kukuza imani yetu. H. Tumefanikiwa kushiriki kikamilifu katika kutoa michango mbalimbali ya kutegemeza jimbo yetu. Changamoto za kiroho. Baba Askofu, pamoja na mafanikio hayo yote, bado tuna changamoto mbalimbali za kiroho kama ifuatavyo. A. Wapo waumini wachache katika jumuiya zetu wanaoishi bila sakramenti ya ndoa. B. Familia mseto zenye imani tofauti imekuwa ni moja ya changamoto hasa kwa watoto wa hizi familia kwa upande wa malezi. C. Baadhi ya wazazi kutowaruhusu vijana wao kushiriki vizuri mambo ya kanisa hasa VIWAWA katika semina mbalimbali, ili hii imepelekea baadhi ya vijana kutokufanya vizuri kiroho na kujiunga na makundi mbalimbali yasiyofaa. Malengo, mafanikio na changamoto za uendelezaji wa kituo cha sala. Malengo: Kamati tendaji chini ya uongozi wa Baba Paroko kwa kushirikiana na waumini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia hapa tulipofika, na tunaendelea kumwomba Mungu atuwezeshe kufanikisha malengo ya maendeleo ya kituo cha sala tuliyojiwekea kama ifuatavyo. Tulijiwekea malengo ya muda mfupi ambayo ni kuanzia Julai 2021 hadi Disemba 2022, ambayo ilikuwa ni pamoja na kuweka marumaru yani tiles ifikapo Noeli 2021, kupaka rangi kanisa, kuweka kanopi mbele ya kanisa, kuweka feni kanisani na ofisini, kuboresha mfumo wa vipaza sauti kanisani, kuweka mabenchi 40 kanisani. Pia tuliweka mipango ya muda wa kati ambayo ni kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2026, ambayo ni A, kuimarisha barabara iweze kupitika muda wote; B, kununua viwanja vya wakazi wanaolizunguka kanisa, na tumeanza na waamini wawili; C, upanuzi wa kanisa na ujenzi wa ofisi ya paroko; D, kujenga store ya vifaa; E, kuweka mfumo wa maji toka DAWASA; F, kujenga groto. Pia tulijiwekea mipango ya muda mrefu ambayo ni kati ya Julai 2022 hadi Juni 2037 ambayo ni kama ifuatavyo: A, kuhakikisha kituo cha sala kinakuwa parokia; B, kujenga kanisa kubwa lenye hadhi ya parokia; C, kujenga nyumba ya mapadre; D, kuboresha mandhari ya kanisa kwa kuweka peps na uzio wa ukuta; E, kuwa na huduma kwa jamii kama vile shule na zahanati au hospitali.
Baba Paroko, pia tulifanya tathmini ya nyumba na viwanja vinavyozunguka kituo cha sala. Kituo cha sala kina eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 3147 sawa na eka 0.78. Eneo hili ni dogo, hivyo linatakiwa kuongezwa ili kukidhi mipango ya baadaye ya upanuzi wa shughuli za kikanisa kwa ajili ya kuabudu na huduma kwa jamii kama vile shule na zahanati. Hivyo maeneo zaidi yanahitajika kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu iliyotajwa. Kamati ya ujenzi iliundwa. Kamati tendaji iliunda kamati ndogo ya kufuatilia wamiliki wa maeneo tajwa ili kuwasiliana na wamiliki au wa wasimamizi wa maeneo hayo, ambapo waliweza kutembelea idadi ya maeneo 10 ambayo jumla ya thamani yake inakadiriwa kuwa milioni 930 ili kuweza kuachia maeneo hayo na kuliachia kanisa. Mafanikio. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kuwezesha wanakituo cha sala na watu wenye mapenzi mema kufanikisha yafuatayo. Moja, kuweka marumaru ya tiles ambayo iligharimu milioni 12,344,350. Kazi hii imekamilika. Baba Askofu, kama unavyoweza kuliona kanisa letu lina marumaru sasa hivi. Mbili, ujenzi wa sakristia. Sakristia imekamilika kwa 100%. Kuweka kanopi mbele ya jengo na imekamilika. Kuweka feni ambazo ziligharimu shilingi milioni 2,900,000. Kazi hiyo imekamilika. Kuboresha mfumo wa vipaza sauti kanisani ambao uligharimu shilingi milioni 1,205,000. Kazi hiyo imekamilika. Lakini upanuzi wa kanisa na ujenzi wa ofisi ya baba paroko na halmashauri ya walei ambayo inagharimu shilingi milioni 8,569,000. Ujenzi huu umekamilika kwa 90%. Ujenzi wa groto ndogo ambao utagharimu shilingi milioni 2,369,100. Ujenzi huo umekamilika kwa 90%. Kuweka mabenchi kanisani. Tayari tumeweza kuweka mabenchi 24 kati ya mabenchi 40 yanayotakiwa, bado mabenchi 16. Kununua viwanja viwili kati ya viwanja 10 vya wakazi wanaolizunguka kanisa. Changamoto kubwa kwa kituo cha sala ni kwenye ujenzi na maeneo inayotarajia kununua, ambapo bei zake hupanda siku hadi siku, hasa pale wamiliki wanapoendeleza maeneo yao na thamani ya ardhi kuongezeka kila siku. Pia wamiliki wa maeneo wanahitaji fedha pale kamati inapowasiliana kutaka kujua kama wanauza maeneo yao. Wakati huo kamati inakuwa haina fedha za kuwalipa. Mbili, mapato ya kituo cha sala yanatokana na matoleo ya ujenzi, 70% ya matoleo ya zaka na michango ya waumini na wenye mapenzi mema na kanisa, wenye mapenzi mema na kanisa na wanaojitolea kutoa shukrani kwa Mungu na kuzielekeza kwenye ujenzi. Fedha tunayopata haitoshelezi kununua maeneo lengwa kwa pamoja na kwa wakati kabla ya bei kupanda zaidi. Hivyo kamati tendaji kwa niaba ya wanakituo cha sala wanaiomba ofisi yako itusaidie fedha za kutuwezesha kununua maeneo haya kabla bei hazijapanda tukashindwa kuyanunua, na tunakuahidi tuko tayari kurejesha fedha hizo kwa namna utakavyotupangia. Na kulingana na matoleo ya kituo cha sala, kwa wastani tunapata shilingi milioni 1 kwenye sadaka na milioni 3 kwenye mfuko wa zaka, jumla milioni 4 kwa kila mwezi. Tuna uwezo wa Lipa fedha hizo endapo utakopesha. Changamoto ya barabara ambayo bado jitihada za kukarabati zinafanyika mara tu inapoharibika, ila pia jitihada zinaendelea kufanyika kwa kushirikiana na serikali ili tupate barabara ya kudumu. Baba Askofu, pia tumeandaa taarifa ya fedha kwa kipindi cha mwaka 2022. Kwa mwaka 2022 matoleo ya kwanza tuliweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 12,096,150. Shukrani za pekee ziende kwa Baba Askofu, maana haikuwa rahisi wewe kuja huku kutokana na majukumu ulionayo, ila kwa uwezo wa Mungu imekuwa hivyo na ukaja kutazama kondoo zako. Mungu akubariki sana. Pia tunamshukuru sana Baba Paroko, Baba Francis Hiza pamoja na msaidizi wake Padre Abrahamu, maana wamekuwa na mchango mkubwa kwetu sana. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru mababa wote waliopita, maana nao wamefanya mambo makubwa sana kama Padre Evaristi na Padre Valence na wengine wote. Kwa kuwa Baba Askofu umekuja na umeona wanakondoo wako tunavyohangaika kujiimarisha kiroho, na ni imani yangu siku zijazo utasema neno kuhusu kituo chetu cha sala na roho yetu ipate kupona. Namalizia kwa Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi kwa mwenyekiti jamani. Asante sana mwenyekiti kwa kuandaa ripoti nzuri iliyoandaliwa kisomi kabisa. Makofi tena. Basi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nichukue nafasi hii sasa nimwalike baba ili aweze kuzungumza na sisi watoto wake. Karibu baba.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, kamati tendaji ya parokia, kamati tendaji ya kituo hiki cha sala, waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tunamshukuru Mungu huyu ambaye ni mwema kwetu, aliyetuwezesha tufike siku ya leo kwa kutupa zawadi ya uhai na vile vile hata marafiki na kituo hiki cha sala. Namshukuru sana. Tulikuwa tumetoka kwenye kituo cha sala kinachoitwa Mwenye Heri Rafaeli. Tulipotoka kule, mambo yamefanyika kule, historia imebadilika. Hatujui katika kituo hiki cha sala hapa. Ila nilipokuwa nakuja, nilipofika pale ananiambia pale, nikasema ile nyumba ya mtu au ile ni kanisa? Ni kanisa la kituo cha sala? Ndio tunapoenda pale, ndio. Na nyumba ile wanasema wamenunua. Kuna nyumba nyingine sijui wanaongea, nikasema bado ni kituo cha sala? Ndio. Na mimi sijui. Mimi sijui. Ni kituo cha sala hicho.
Liko mikononi mwa baba paroko. Yeye ndiye anayefungua vigango. Sasa kama ukisema nitamke hapa, yaani kwenye askofu mkuu ndiye anatamka nini parokia teule na parokia, sawa? Sasa mnashangilia nini? Nasema kwamba askofu mkuu huwa ndiye anayetamka na kutangaza parokia teule ni parokia, lakini vigango ni paroko, na yeye ana mamlaka aliyopewa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kumteua kwa paroko wa parokia ya Kinyerezi. Amempa mamlaka ya kuangalia sehemu ambayo inaweza kawa kigango, akatangaza, na akiona kigango hicho kimeenda vizuri, akarudi kwake tena kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naona kigango kile, naomba kwa hali kilicho navyo kinavyokwenda, kitangaze tu kiwe parokia teule. Ni yeye mwenyewe anaenda kuomba. Kwa hiyo mwenyekiti, sasa ukisema nitamke mimi, mimi bwana na kigugumizi kwa wakati huu, ila angekuwa anasema kwamba sijui nini na nini na nini, ndio hapo tungemuovertake tukatangaza, lakini hajasema chochote kwamba ameshindwa. Amewaambia ameshindwa. Kwa hiyo hatuwezi tukamuovertake. Kwa hiyo mwenyewe atajua namna ya kufanya. Kwenye risala mnasema mnahitaji hela kutoka kwenye ofisi ya askofu mkuu. Hivi parokia ziko ngapi sasa? Jimbo kuu la Dar es Salaam parokia ziko ngapi? 150. Umesikia? Pata picha yenu unapokea, samahani. Unapokea maombi yote hayo. Oh, hela ziko wapi? Zategemeza? Tegemeza itatosha nini? Yaani hapa kwenye risala mwenyekiti ungesema baba paroko, ningefurahi sana. Tunaomba utupe hela kutoka Kinyerezi za parokia hizi tununue vigango ili nani maeneo haya. Ningesema kweli hao jamaa wameeleweka vizuri. Sasa kule. Yaani wenyewe mmeomba kwa paroko. Mwenyekiti, umewahi kuomba kwa paroko akawanyima? Sasa jamani, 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 paroko yuko hapa. Tena niniambia mipango ya kituo hiki cha saa. Bado mnaenda kwa askofu jamani. Paroko yeye akisema ameshindwa ndio ataenda sasa kwa askofu mkuu. Askofu mkuu, mipango yangu 1 2 3. Nimeshindwa 1 2 3. Akamwambia. Sasa jamani, nyie inabidi muombe kwa baba yenu huyu jamaa huyu. Huyu amewekwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu kuchunga kundi hili. Naona? Kwa hiyo haya bwana nayaacha mikononi mwake. Kwa hiyo ndiye ataangalia na hana wasiwasi. Baba watu hana wasiwasi. Yaani alikuwa ananiangalia ananiambia mipango ya kituo cha sala hiki. Hana wasiwasi. Yaani alivyoniambia hii nyumba tumenunua. Kweli tumenunua. Okay. Na nyumba nyingine fulani ambayo hatuwezi kuitaja tuko kwenye mazungumzo sasa, alafu nikisema tena mnaomba kwa askofu, jamani, jamani. Parokia ziko 150, alafu ukienda kwenye parokia ya Mafia kwa mfano, tegemezi kabisa. Na ina parokia na parokia teule mbili. Parokia ya Gonge na Baleni. Na ile nyingine ile sasa Parokia mama ile inaitwa parokia ya Kilindini. Kilindoni, sio Kilindini, Kilindoni. Yaani hiyo ni zote hizo ni tegemezi. Bado hujaenda parokia za Utete, bado hujaenda Ikwiriri, bado hujaenda Kibiti, bado hujaenda Kilimahewa, bado hujaenda Kisiju. Hizo parokia zote hizo parokia hizo tegemezi. Bado hujaenda Masaki. Umefika huko jamani? Yaani wewe huwezi kulinganisha na kituo cha sala hicho. Kwa mfano unachukua Masaki, parokia Masaki na kituo cha sala cha Bikira Maria, Msa Bikira Maria wa Malaika Kochukura. Na mimi nimefanya zoezi kutamka ndio ulinganishe na Masaki. Hamna, huwezi. Kwa hiyo yaani wakati mwingine mhurumie Mhashamu Baba Askofu Mkuu, yani anavyohangaika. Alafu yani naona hata nani ile tu bajeti ya jimbo ni bilioni 7, na kwenye tegemeza tupata bilioni 3, bilioni 3.8.8. Sasa wewe hizo zingine zinatoka wapi ili kukidhi hapo? Keko aweza kajenga nyumba ya mapadri, inabidi jengwe kwenye hizo hizo. Mwaka jana tulishindwa kwa sababu ya hili. Sasa mwaka huu inabidi kuangalia, tujitahidi, kwa sababu jamaa wale wanaishi kwenye vibanda kama vya kuku, mapadri wale wa pale Keko. Na naenda Keko, mnafahamu Keko palipo. Kwa hiyo mimi nawapa moyo sana, mko juu na mnaweza tena mkanunua maeneo mengi sana nyie hapa. Kama baba paroko alivyosema, hatuwezi tukaadhimisha Christmas kwenye rafu, yaani kwenye rafu, kwenye nani tu kajikwaa huko. Anaamka anaangalia marumaru, alafu nyie sasa yuko chini nyie. Anasema mwaka mpya bila sakristia haiwezekani. Hiyo ikawa. Anasema hatuwezi hivi hivi tu mabenchi hayo. Ha! Kumbe nyie watu tena inabidi kumbuka wafadhili wa Masaki. Masaki, Utete, kuna wafadhili kule. Mnawatumia mapadri wale vocha wala hata mara moja moja. Nimefurahi sana kuwa na ninyi. Pengine nisingekuwa na wakati huu nisingejua nini kipo huku. Kwa sababu hii inaweza kusema ni uvumbuzi, nimevumbua na mimi yani. Nina cha kusema Jumatatu kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Nilienda, nikafika, nikaona, nikashangaa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona mmechangamka na ni wa kujitolea. Sifa hiyo nimeambiwa hapa. Hongereni sana. Tena mkiona kwamba kuna nani mnapeleka takati pale Songas, mnawapelekea wale jamaa mchangie bwana Songas nini? Nyie umeme uko hapo tu hapo. Cheki sasa hivi, yaani si kama unakatika huko ukatike. Ukiona mambo yaende ni Songas ile pale. Muende jamani mtuchangie, tunanunua pale nyumba. Andika hizo, peleka. Alafu mnasifika. Hata kwenye Amesea Kinyerezi kuna wale wakina mama wale walicheza Amesea wale.
Mwimbie Bwana katika roho na kweli. Tena mmeimba vizuri, ndiyo kwaya ya kituo cha sala. Hongera. Kwa kweli mimi namkaribisha baba paroko aongee na waumini wake. Alinikabidhi na mimi namkabidhi. Karibu baba paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema na kila wakati. Basi mwacha Baba Askofu, mwaka mpya ilikuwa nilisali misa hapa ile tarehe 1, na niliwaambia kwamba mwaka huu na kauli moja ambayo nitaita kauli mbiu ya mwaka huu kwamba tunaelekea Kanaani na hakuna kurudi Misri. Ni mwaka mpya kuelekea wapi? Kanaani. Na huu ni mwaka wa matumaini. Kwa hiyo kwa ujio wako, kwa sababu ni siku ya kihistoria, leo tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, basi kwa unyenyekevu mkubwa Baba, natangaza rasmi kwamba kituo hiki cha sala kuanzia leo kitakuwa kigango. Asante, asante, asante sana. Basi baada ya kauli hiyo fupi na kuashiria kwamba tumekuwa sasa sio kituo cha sala tena, nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu kwanza aweze kubariki sakristia ambayo ndio sehemu kubwa ambayo tunasema mwaka huu lazima iwepo. Pia mkaribishe kwamba kumekuwa na ongezeko la waumini, kwa hiyo tumeamua kupanua upande huu wa pili ambao kwa siku zijazo tuondoa hizi louvers na kwamba waumini watakuwa na uwezo wa kuona kinachoendelea ndani. Pia ufungue eneo hilo na kubariki, lakini pia utusaidie pia kubariki ofisi ya paroko na ofisi ya halmashauri ya walei, na pia kuna store. Na kwa hayo machache, wameingiza godoro dogo tu la muda, kwa hiyo halijakamilika hilo. Nadhani kwa sababu halijakamilika, Mazoezi ya kwaya yote yamebarikiwa leo. Karibu baba, najua umechoka, lakini basi tunashukuru kwamba leo injili imezidi kusonga mbele na basi watu wakawavusha. Haturudi Misri, tunaelekea Kanaani. Asante. Kwa wamesema baba amefika nyumbani na sio heshima baba huyu anatoka kwa mtoto wake akarudi nyumbani kwake mikono mitupu. Kwa hiyo
Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu ili apende kubariki maji haya tutakayonyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, tutaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchemi ya uhai na Chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo Bwana tuimarishe. Ukubali chemchemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tujongee tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende ibariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii uliyoagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba ee Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyo huu wa chumvi na maji, fukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba bariki sakristia hii ili wale watakaoitumia wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, kushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika sakristia hii kama sehemu ya kanisa na kwa wale watakaoitumia sasa na siku zote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nimemkuta Daudi.
Kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba bariki ofisi hii Ili yule atakayetumia ofisi hii awe na afya mwilini na rohoni, awe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, awe na unyenyekevu, wema na upole, ashike amri zako, akushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika ofisi hii na kwa yule atakayeitumia sasa na siku zote.
Amina.
Basi nachukua nafasi hii kuwashukuru, kuwapongeza kwa yote. Na sasa tusali pamoja tupate baraka ili mambo mengine yaendelee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa makuu yote uliyotutendea siku ya leo. Tunaomba uendelee kubariki kigango hiki na wote wana kigango, kila mmoja akijua wajibu wake katika kukiendeleza hiki kigango. Tunaomba waongoze, wasimamia katika yote na wategemeze katika yote. Bariki vile vile mapaji yaliyoandaliwa, tutakapotumia tupate nguvu za kutumikia vyema. Bwana awe nanyi. Na abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbaki salama.